Giza ndani ya kanisa, namna ya kuteka na kuondoa falme za giza ndani ya kanisa. Falme ni namna ya vitu ambavyo vimeteka maisha ya watu. Ndivyo tunavyoona shetani ni mfalme wa giza, lakini Mungu ni mfalme wa nuru. Tunaona Yesu akaja hapa duniani, lakini pia akasema neno lake kwamba sisi ni nuru. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ndio tunaposema namna ya kuteka na kuondoa falme za giza ndani ya kanisa, jambo la kwanza tunasema hivi: kuamua kuwa mtu wa rohoni, si mwilini. Bwana apewe sifa sana. Kwamba kuamua kuwa mtu wa rohoni, si mwilini. Neno la Mungu linasema katika Luka sura ya 10 na mstari wa 19, nimewapa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kwamba hakuna giza linaloweza likasimama mbele yako na kusababisha hali ya matokeo ya giza ili usifaulu chochote. Hata kama kuna jambo ambalo unatamani maisha yako yafanikiwe, lazima ukubali kutembea na nuru. Hebu mchapie Bwana makofi na vigelegele. Lakini pia ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 na ule mstari wa 35, mtu mmoja mwenye akili timamu anisomee hapo. Yesu akamwambia, nimewapa mamlaka katika Luka. Na yale mamlaka aliyowapa, maana yake hawa watu lazima walikubali kuambatana naye. Si kawaida, si hali kama uliyoizoea. Wewe ni binti, wewe ni kijana, wewe ni mama, wewe ni baba ndani ya kanisa, unahitaji kuonyesha namna ambavyo unaweza ukateka na kuondoa falme za giza ndani ya kanisa, ndani ya maisha yako. Lazima kuamua kuwa mtu wa rohoni, si mwilini tena, kwa sababu roho hutamani ikishindana na mwili, lakini pia mwili hutamani akishindana na roho, kwa sababu hivi vitu viwili vinashindana kabisa na hii nuru, lakini lazima nuru ipate ushindi kwa sababu inaleta matokeo halali. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana tukiangalia katika vipengele tunasema kuamua kuwa mtu wa rohoni si mwilini. Mtu wa rohoni ni mtu wa namna gani? Jambo la kwanza, mtu wa rohoni uwe mtu wa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ukiwa mtu wa maombi, jambo la pili, furika neno la kweli ndani yako. Wakolosai sura ya 3 na ule mstari wa 16, Biblia inasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu. Bwana asifiwe sana. Ukifurika neno la kweli ndani yako, maana yake ni kwamba umeamua kuwa mtu wa rohoni. Hapo lazima utateka na kuondoa giza ndani ya maisha yako. Lakini jambo si la tatu linasema furika nguvu ya Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8 inasema, lakini mtaipokea nguvu akiisha kuajilia ndani yenu Roho nani jamani? Roho nani jamani? Roho Mtakatifu akiisha kuajilia, yani anakuja juu yako, anasababisha matokeo halali na anakufanya utembee nuruni. Hebu sema amina kwa Bwana kabisa. Mtu mmoja aliyefika Matendo ya Mitume sura ya 10 na mstari wa 35 atusomee hapo katika habari ya kipengele cha kuamua kuwa mtu wa rohoni si mwilini. Tumeona vipengele hivyo vitatu. Mtu wa rohoni ni mtu wa maombi, ni mtu aliyefurika neno, lakini pia ni mtu aliyefurika nguvu ya Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 35 inasemaje? Biblia inasema 35 inasemaje?
35. Bali katika kila taifa
Bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye.
mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye.
Makofi kwa Bwana Yesu. Kwamba ukimcha